Uliwahi kuhisi kwamba atakuja kuwa maarufu kiasi hiki ambacho sasa hivi yupo?
Sikuwa kwa kweli, sikuwa na jibu hilo.
Wewe mwenyewe ulikuwa unatamani Aggy wakati yuko mdogo akiwa mkubwa awe nani?
Kama mimi alikuwa kama awe daktari labda au mwalimu.
Wewe kama Na uliwahi kumwambia mimi nataka uwe daktari?
Daktari au mwalimu.
Akasemaje?
Akasema baba sawa, yani majaliwa Mungu.
Okay. Sawa, taratibu labda tufahamishe, kwa sababu kidogo naona mambo yameingiliana pale Iringa na nini. Kuna taratibu sasa zimebadilika kuanzia sasa hivi?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi huwa kuna kiongozi ambaye anashughulika mambo haya. Mimi nimekaa nimetulia kama mzazi tu, kuna kiongozi ameteuliwa jamaa ambaye anaongoza msiba.
Sawa, mwanzo taarifa ya mazishi ilikuwa iwe saa ngapi?
Kama kwenye saa 5 au saa 6 hivi.
Okay. Sawa sawa. Na sijajua mamake Aggy naye yupo?
Mamake Aggy alitutoka mwaka 2008.
Okay. Miaka 10 iliyopita. Sawa. Na records ya Aggy alishawahi kuugua hii pumu ambayo imechukua
Hajawahi hata siku moja. Hajawahi hata siku moja. Ndio nashangaa hivi.
Okay.
Na kwa sababu pumu kwa kweli kwa upande wangu nyumbani kwa wetu hatuna ugonjwa wa pumu.
Haikukushtua mwanzo?
Nimekuja kusikia baada ya kifo kwa alikufa kwa ajili ya pumu.
Tumefika hapa nyumbani tunaona kaburi la Agnes limechimbwa hapa nyumbani. Kwa nini mmefikiria hii?
Moja kwanza ni kumwenzi yeye mwenyewe kwa ajili ya jengo hili.
Okay, mbili.
La pili, sehemu ambayo tunazika kiukoo, barabara zipitike kwa urahisi. Nikaona afadhali tumuhifadhi hapa baada ya kukubaliana na wenye ukoo.
Sawa. Na hii mmekuwa mkiifanya mara kwa mara labda?
Hapana, hapana. Hapana. Mara chache sana. Ni hili limetokea tu kwa Aggy. Na nafikiri sasa hivi itakuwa mimi nimehamisha misiba yote nitawekea hapo. Makaburi yote nitahamishia kwa sababu mimi ndio mkubwa wa ukoo.